Unavyonishangaa jinsi navyopigana na huyu adui yangu njaa, na kukumbusha kijana, akili nguvu ndo silaha.
Wagwan ni mtazamaji wa The Daniel Podcast. Ebana, muda mfupi uliopita Madee Ali kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare clip ya muziki ambayo ameisindikiza na caption inayosomeka kwamba tumeshapoteza wapendwa wetu kwa vigezo au sababu za wizi. Pengine kuliko kumpiga na kuchukua sheria mkononi, ni vema kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria kwa ajili ya hatua stahiki. Wapo wanaofanya hivyo kwa kusukumwa na mambo kadhaa ikiwemo majukumu ya kifamilia, afya ya akili na msukumo wa familia. Hashtag usimpige mtu kwa kumuita mwizi. RIP Dojo. Ukiisoma comment hii mara mbili mbili tena kwa utulivu, unaweza kumwelewa Madee Ali kile ambacho yeye amekimaanisha. Of course comment yake au caption yake inaonyesha kabisa kwamba yeye amesimamia upande ambao unasema kwamba usijichukulie sheria mkononi, na ndo hapo ambapo ameamua kuachia wimbo ambao unaitwa Mwizi. Na ukiusikiliza ama kuangalia vizuri na kwa umakini wimbo, maudhui ambayo yapo humu yanamaanisha au yanafundisha au yanaelekeza jamii kuto kujichukulia sheria mkononi. Ukicheki wimbo, anaonekana mwamba fulani ambaye yeye of course maisha yake ni ya kawaida sana, na mshikaji anaoneshwa akiwa anatoka nyumbani anaenda mtaani kujitafutia riziki, and then anarudi nyumbani anampatia bi mkubwa pesa ili waweze kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Lakini siku moja akiwa anatoka katika mihangaiko yake, anafika maskani amkuti bi mkubwa, and then kidogo anatokea jirani ambaye anamuelekeza kwamba bi mkubwa yuko hospitali. So mshikaji anaona inakuwaje wakati nimemwacha bi mkubwa akiwa maskani fresh kabisa. Anaamua kuunga vile vile moja kwa moja mpaka hospitali kwa ajili ya kwenda kumcheki bi mkubwa anaendeleaje. Anafika hospitali anamkuta bi mkubwa amelazwa na hali yake inaonyesha kabisa kwamba ni mbaya. Na kutokana na bills ambazo ziko pale hospitali, mchizi anaonekana kabisa hakuweza kuafford, and so akaamua kuingia kitaa kwenda kusaka dusko kama ilivyo kawaida. Anafika mtaani katika kupiganisha hapa na pale, anafika karibu na kibanda cha kutuma pesa, and then anaona mshikaji fulani akiwa anatoa fedha, na baada ya mchizi kutoa fedha akaweka mfukoni mfuko wa nyuma, na katika kuweka mfuko wa nyuma anaonekana ile pesa kama vile hakuwa ameiweka fresh hivi, so kuna ka 10,000 kalikuwa kanachungulia. Mshikaji akaona labda hii ndio riziki yangu, nitafanyaje? Siwezi kumwacha bi mkubwa akiwa anapoteza maisha kwa kuwa mimi nimeshindwa kulipia gharama zake. Hapana, mchizi anaamua kunyofoa zile fedha and then anacheza. Wakati anacheza, mshikaji ambaye yeye ndio mwenye fedha, mmiliki wa fedha, anastukia kwamba kuna mwamba hapa kaondoka na mzigo wangu. So anaamua kugeuka, then anamuona mshikaji akiwa anaondoka, anaamua kumgumilia mwizi. Wanaonekana washikaji wengine wakiwa wameongezeka pale kwa ajili ya kumkamata mchizi, and then akaanza kupokea kipigo. Kama tunavyoelewa wanavyopigwa wezi, watu wanapiga wezi bila huruma, unaelewa. Kidogo anakuja mshikaji mwingine ambaye of course anaonekana kama ni msamaria mwema, anamuokoa yule mwamba, anawaachisha wale washikaji wasiendelee kumpiga. And then anaonekana mchizi akiwa anatoka anaelekea hospitali. Anafika hospitali kwa ajili ya kuclear debts ambazo zipo kwa ajili ya matibabu ya bi mkubwa. Story inaishia hapo, lakini kuna maelezo mengine ambayo yanafuata, na maelezo yalikuwa yanaelekeza kwamba mshikaji baada ya kulipia matibabu ya bi mkubwa wake, of course alifanikiwa kufanya hivyo, lakini yeye mwenyewe alidhoofu. Alidhoofu kutokana na kupoteza damu nyingi na mwishowe akapoteza maisha. So Madee maybe alikuwa anajaribu kutufundisha kwamba ni namna gani ambavyo ni rahisi sana kuondoa uhai wa mwenzako pale unapokuwa umemsingizia kwenye makosa ya namna hiyo, kwamba makosa ya wizi. Japo katika video tunaona mshikaji ni kwamba ni kweli aliiba. Concept kubwa ambayo unaweza ukaipata kutoka katika wimbo wa Mwizi wa kwake Madee ni kwamba Madee anajaribu kuwaonesha Watanzania au kuwaeleza au kuwaonya Watanzania juu ya madhara ambayo yanatokana na kujichukulia sheria mkononi. Unaweza ukajichukulia sheria mkononi, lakini sawa, inawezekana mtu ameiba kama mshikaji jinsi ambavyo tumeweza kuona ni kweli ameiba, lakini pia kuna watu wengine ambao hawajaiba wala sio wezi, isipokuwa tu katika harakati za hapa na pale. Kwa mfano kama kitu ambacho kimemkuta mwanamuziki Mandojo, yeye alikuwa katika harakati za hapa na pale, lakini wana wakawa wamemgumilia mwizi, mwisho wa siku wamempiga and then amefariki. Hasara ni kwa familia na watu ambao walikuwa wanamzunguka, lakini pia wanaomfahamu Mandojo. Lakini Kwa wale ambao waliompiga wanapata faida gani? Of course hawapati faida yoyote zaidi ya tu kwamba wamesababisha kitu ambacho kimeleta hasara aidha kwa taifa au kwa familia pia. Madee Ali yeye anasimama katika upande ambao kujichukulia sheria sio kitu kizuri kutokana na sababu tofauti tofauti. Lakini pia ukienda ukasoma katika ukurasa wake wa Instagram, caption ambayo ameiandika inaeleza zaidi kwamba yeye hasapoti watu kuiba, lakini kuna watu ambao wanafanya hivyo kutokana na matatizo ambayo wanakutana nao, ni kama vile msukumo. So people like this wanahitaji msaada wa namna mwingine tofauti na kwamba kuwagumilia wezi au kujichukulia sheria mkononi, ambapo mwisho wa siku unaweza kuja kupoteza uhai wa mtu fulani.